Marshal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa Marshal TV, big up sana kwamba umesha subscribe, na kama bado huja subscribe, hapo chini kuna kibata chekundu, bonyeza subscribe, bonyeza pia alama ya kengele kwa ajili ya kupata update zetu kila siku inayoitwa leo. Leo mbele ya Marshal TV nipo na Lilian Queen. Ni kati ya moja sister ambaye anafanya poa kwenye industry ya music pia ya hapa kwetu nyumbani, pia bila kusahau ni kati ya moja ambaye ana new couple ambaye ina trend kitaa, yeye na Frank Soto. Yote tunaenda kujua ndani ya kipindi hiki, ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Sister, vipi?
Fresh.
Harakati.
Barida.
Umepoa?
Kawaida bro.
Au sio?
Kama kawa.
Lilian Queen.
My name.
Tukitoa hilo jina, kuna jina lingine ambalo limeweza kuongezeka hapo?
Aya, niseme tu naitwa Lilian Queen Peace of milioni 90.
Right?
Bila kazi.
Hizo
Milioni 90.
Kitoto cha 2000 au kitoto cha 1000?
Hamna, mimi 2000 babu. Si tu saa 6.
2000 kama na 2000 kama na ngapi?
Ah, sio shida zangu. Mimi sitaki kuweka public. Sitaki kabisa.
Au sio? Of course tumekuta kwenye party. We hapa umeweza kujumuika wewe kama nani?
Ah, mimi niseme of course hapa nipo kwa niseme tu shosti wangu, nimekuja kumtoa, si unajua amebahatika kuolewa, maana kuolewa ni bahati. Amebahatika ndo kama hivyo tunakuja kumtoa nje moja mbili tatu.
Wewe kama umejiandaje?
Ah, mimi niseme na zawadi nono, maana milioni 90 waga afeli kwenye mambo yake. Nitamtolea tu kibonge cha zawadi kabisa ambacho sitaki nikiweke public sasa hivi, maana hapa sina nacho. Si unajua shughuli iko mbali na hapa tulipo. Cause nikienda toa lazima muone kama nitatoa nini, kama shilingi 100 hiyo hiyo, kwani yeye anayo?
Ana.
Ana.
Ila milioni 90 unazingatia.
Kama kaa
Ila ina imani zawadi itakuwa ni kubwa sana.
Ni kubwa, ukichukulia kwa uzito ni kubwa sana kabisa.
Tukiachilia mbali kwanza na hiyo masuala ya sherehe, vipi wewe na Frank sio mkoje?
Ah, mimi niseme kuhusu mimi na Frank sio kidogo, Frank sio niseme ni my baby. Of course kabisa my baby ndo kama hivyo.
Frank sio ni my baby. Vipi yule ambaye ulikuwa naye kwamba baada ya siku zilizopita hapo nyuma ilionekana kuwa wewe ulikuwa umeolewa na ukafunga ndoa kabisa, lakini baada ya siku mambo yakaja kuharibika. Kisa kilichosababisha wewe na mume wako kuachana kilikuwa ni kipi?
Ah, mimi niseme hapo awali nishawahi kusema changamoto ikiwa nyingi kabiliana nazo, sio vunje mahusiano, ila kwangu mimi mahusiano nimevunja kulingana na niseme kweli nilikuwa nishaolewa nikatoka. Sema tu niliolewaga bahati mbaya, ilitokeaga tu from nowhere nikaolewa tena, ndo kama hivyo. Na wazazi wenyewe wakaniambia eti moja mbili tatu, ndo kama hivyo. Wakaniambia eti nirudi kwa maana mimi sikuwa naolewa, yani si unajua kukuolewa inabidi uolewe na mtu ambaye unamkubali. Sasa mimi nikaenda bahati mbaya tu ilitokea from nowhere. Sasa haiwezekani nikae ndani na mtu ambaye sina hisia naye. Hiyo itaiti. Yaani tutakaa ndani kama vile ukakaa na dada. Kwa hiyo niseme sorry.
Kwa hiyo unasema kwamba ulikuwa umeolewa lakini hakuwa umeridhia.
Yeah, sikuwa naridhia kabisa.
Vipi, kuna namna fulani wanasema kwamba kuna namna fulani, kuna masuala mengine kama sijui ya giza alihusika pale, wewe kwako ikoje? Unaweza kutuelezea vipi kuhusiana na hilo?
Ah, mimi niseme kidogo ni really, maana mme mwenyewe ashaitwa kwenye media akaongea moja mbili tatu, mimi Lilian Queen nataka tu nimshushe brand nini na nini vya dawa, akaongea tu mengi. Ila aliongea kweli vya dawa na akasema sijui Lilian Queen sasa hivi nimemshika hapa atoki. Sasa mbona nimetoka? Kwa aliweza alivyoniongelea mimi maneno ya chafu ya kejeli, aliweza hata niharibia CV. Ndio kwanza imepanda Lilian Queen niko vile vile upo.
Brand ndio imetoka.
Barida.
Lakini wewe na Frank sio umeridhiana.
Kama kaa hivi si ni ndoa tu, mtupe macho.
Hivi suni ndoa.
Kama kaa.
Vipi yule wa kwanza alikuwa amezingatia mali au?
Ah, niseme ule hata kibukuana, kwa hiyo tusimuongelee sana maana ni kama tunampa brand. Just imagine siku hizi Lilian Queen yuko kwenye mtata, mara Frank, mara Luximani msanii mkubwa, mara Sad Brown. Sasa sioni sababu ya mimi kugombana na wote wakati kipenda roho kimeganda kwa Frank sababu.
Kati ya watatu unasema kwamba Frank sio ndo baba lao.
Yaani Frank sio namba moja, wengine wote nahisi kama ni makiki tu zinatendeka. Si unajua sasa hivi kempu ni nchi ya drama tu, drama ku drama. Kwa hiyo niseme wengine wote ni makiki.
Of course umekuja kwenye sherehe au umekuja kwenye harusi ambao unakuja kushuhudia kwa rafiki yako. Ni kitu gani cha tofauti ambacho umeweza ukiona hapa?
Ah, mimi niseme tofauti ipo, maana mimi sijazoea kukuja kwenye mambo kama haya. Yaani mambo ya mchiriko mchiriko hamna. Labda iwe party kubwa, birthday hapo fresh barida ile Queen. Ila leo mmeniona tu mmenibahatisha, maana wazazi nao hapo hapo hivyo. Yaani tuseme maza yuko hapo. Sasa iweje mimi nikose? Nilikuja tu kuridhisha, ila sitokaa sana hivi soon tu mimi naondoka.
Hivi soon tu unazingatia.
Kama kaa Barida.
Na muziki wako umeshapa.
Ah, mimi niseme kuhusu muziki, mnipe macho, maana sasa hivi nimekuja na intro kali, ikiwezekana hata Dogo Zuu nampindua.
Ikiwezekana hata Dogo Zuu
Kama sitompindua lazima nionekane nipo chini yake.
Upo chini.
Ila nikiwa chini najua tu ipo siku gadi ya kibless naweza nikapanda kama yeye. Ila sitosema niweke public sasa hivi, maana najua tu niwaambia nataka tu niweke private watu tu wajue Lilian Queen kumbe sasa hivi amepanda dau kwa kuimba moja mtatu.
Ndio kama hivyo.
Kwa nao mchukulia Lilian Queen kama mtu wa hovyo, unaweza kuambiaje?
Mimi sema tuendelee kunichukulia hivyo, maana mtu apendwagi na watu wote kwenye maisha. Kwanza mimi nashukuru sana Mungu nikicheki comment za mashabiki zangu huko chini, wengi wanaongeaga maneno yani ya kunikejeli mpaka ukiasikia mpaka moyo unauma. Sasa mimi ni mtu ambaye sikatagi tamaa kuhusu comment tu yani ya mshabiki wangu, sikatagi kabisa hata iweje. Yani panda, yani kwenye maisha haujasema, hujaongeleka mtaani, hujakamilika. Ongeleka kwanza mabaya. Kwenye comment kubali mazuri mabaya. So wewe tu ndo muda wote watu wa kusifiwa, wewe wako nini moja mtatu, so really. Kwa mimi niseme wasionipenda kazi wanayo. Na kama kunichukia dawa basi endelee kunywa dozi. Mimi niko hapa tu nawapimia maji barida.
Unyama sana. Unasema kwamba kuna wengine ambao wanatujui na mambo mengine kibao. Huwa ni comment gani ambayo inajitokeza sana, huwa unaichukia, hutaki kuiona, lakini mara nyingi huwa inajitokeza?
Mimi cha kwanza ni si unajua watu wa kambini ni wa kambini tu wa shamba. Cause mimi nikipita unausikia eti unakuta comment kule mtoto ana wazazi, ana wazazi. Sasa jiulize mpaka ongea yote. Je, washaona picha zangu za utupu? Jibu hapana. Kisa tu nimeenda kwenye sanaa moja mtatu eti huyu mtoto ana wazazi au vipi? Wengine mbona akajatulia wanashindwa kujua kama tupo kwenye sanaa. Na kwenye sanaa kuna kuja zile issue za kiki moja mtatu ili nipushi nini wasanii fulani. Sasa nashindwa kuelewa mpaka watu waanze niambie hivyo. Na mimi ni mtu ambaye sijibiagi, yani mshabiki kabisa. Yani hata comment tu sigani, sinaga huo muda. Kwa brother mimi niseme tu nishaongea mengi. Cha kufanya hapa funga kipindi upo.
Sio bana.
Shachoka.
Sasa vipi kuhusiana na kuna issue nzima ambayo ina trend kitaa kuhusiana na kina Mary, wewe kwako ikoje? Unaona vipi?
Ya mimi niseme tu kambini ndo, yani tuseme kambini tunaishi kwa kukurupuka. Just imagine tu siku hizi kila mtu ndo anajiona na brand, ushashiba ugali na maragi kwenu, unakuja mi brand mi brand. Sasa mwisho wa siku lazima uponde. Yaani kama ukuponda kabisa lazima tuseme mwisho wa siku ukikurupukia jambo bila kufikiria, madhara yake ndio haya, sijui hivi wanakurusha hivi moja mtatu. Ila usione watu eti ni wabaya hawakupendi, ila wewe ndio ulitaka yani kukurupukia jambo. Katika hii maisha mtu mwenyewe ndo anaweza kujaribu maisha yake na kuweka really. Sasa niseme kuhusu Mary, alikurupukia brand na wakati si watu wenye brand tuko hapa tumechili hatujawahi. Yani amekuta tu kisima sijui wapi kwa Diki really na kapagawa tu sijui cha kuogea mabata jamani, Mungu jamani kempu. Ni hatari kweli.
Unakwambia kile cha kuogea mabata.
Yaani kile cha kuogea mabata eti swimming pool, pool wanyoko. Sha, si tushaenda mlimani, si tusharudi, tushakutana na mambo kibao. Yaani niseme wote ambao wanajiroga tu kwenda kwenye swimming pool. Au brother hawana akili sawa. Yaani hana brand yoyote. Yaani Diki yani ni haki yake tu kuvumba wanawake kama wale.
Au sio? Lili yani kule leo nitamani tungezungumza mambo mengi, lakini naona kama time hairuhusu, labda wakati mwingine tutaweza kukutana tuweze kuongea mambo mengi zaidi. Neno moja kwa wapenzi watazamaji wa Marechal TV pia na wako pia mashabiki zako ambao wanakuangalia kila siku, ambao wanasupport kazi zako kila siku.
Ya mimi kama kawaida yangu nawapenda wanaonipenda. So nipenda kazi wanao vile vile wasisahau kusubscribe, like na kushare ili wakaweza kupata new update za TV yenu Balida.
Au sio? Nakubali sana.
Maliza na haya.
Guys, Lilian Queen huyu hapa anakwambia mambo yanakuja hapo jikoni, kuna vitu ambavyo anaviandaa. Alikuwepo kwenye party, tukutane panapo majaliwa.